Kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini. Pia usisahau kucomment, kulike na kushare. Baada ya taarifa ya uchambuzi wa ripoti ya CAG na mwenendo wa uchumi kutoka kwa mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuber Kabwe, sasa David Kafulila, katibu tawala mkoa wa Songwe, ameamua kutoa majibu kutofautiana na mbunge huyo. Taarifa hiyo aliyoitoa mtandaoni, naomba nisome inavyosema. Aliyekuwa rais wa Marekani George W. Bush alipata kusema kwamba uongo ukirudiwa una nafasi ya kugeuka kuwa ukweli wa watu. Pengine ni sababu hiyo, pamoja na kuongeza uamuzi wa Mheshimiwa Zitto Kabwe kama kiongozi wa chama cha upinzani kuchambua mwenendo wa awamu ya tano katika muktadha wa uchumi na utendaji kwa kurejea ripoti za CAG. Napenda kutoa maoni yangu binafsi katika mafungu 10 kutofautiana na uchambuzi wake kwa lengo la kuwekana sawa kwa faida yetu sote kama Watanzania. Ambapo hoja ya kwanza ilikuwa kwamba hoja kwamba serikali ya JPM imeshindwa kukusanya mapato kulinganisha na awamu ya 4 ina matobo matatu. Akaandika hashtag kwanza, Zitto ametoa ulinganisho wa miaka mitatu ya mwisho wa awamu ya 4 na miaka mitatu ya kwanza ya JPM kwa kutaja kiasi cha asilimia ya makadirio estimates na makusanyo ama actual collections kwa upande wa awamu tano, lakini ikaishia kutaja asilimia ya kutofikiwa lengo bila kutaja kiasi halisi kilichokusanywa katika miaka mitatu hiyo ya mwisho wa awamu ya 4, na jua alivyokuwa anakwepa. Lakini pia Zitto kafanya hivyo kwa makusudi kwa sababu alijua kwamba kwa mujibu wa ripoti hizo za CAG, makusanyo ya miaka mitatu kamili ya mwisho ya awamu ya 4 2012, 13 na 14 na 15 yalikuwa sawa na jumla ya shilingi trilioni 28, karibu sawa na makusanyo ya mwaka mmoja tu ya mwaka 2017 18 chini ya JPM yaliyofikia shilingi trilioni 27.7. Kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba makusanyo ya miaka 2012 13 ni shilingi trilioni 8, ambapo 2013 14 ni shilingi trilioni 9.28 na mwaka 2014 15 ni shilingi trilioni 10.77, sawa na jumla ya shilingi trilioni 28 ambayo sawa na makusanyo ya kodi ya mwaka mmoja tu 2017 2018 chini ya JPM. Aliendelea kusema kwamba kifupi, kulinganisha uwezo wa kukusanya kodi kati ya awamu ya 4 na awamu ya 5 inahitaji kuwa na nia ovu, kupotosha au chuki binafsi, kwani hizo awamu mbili ni mlima na kichuguu katika eneo hilo. Hoja ya pili ilikuwa kwamba serikali inakopa sana ndani na hivyo kuathiri fursa ya sekta binafsi. Hoja hii ina matobo ya aina mbili. Kwanza, inafahamika sura ya deni la taifa mpaka sasa ni asilimia 75 ila nje, na hivyo deni la ndani ni asilimia 25. Katika mazingira ya kawaida, na ishauriwa serikali ikope zaidi ndani ili inapolipa fedha hiyo sehemu kubwa ibaki kwenye uchumi wa ndani badala yake kwenda nje. Hoja ya tatu ilikuwa kwamba serikali inaficha madeni ya mifuko ya hifadhi. Hii pia ina matobo aina tatu. Kwanza ni changamoto ya madeni yenyewe kwa namna yalivyopatikana. Sio siri kwamba kabla ya JPM mifuko ya hifadhi iligeuzwa shamba la bibi, mali ya genge fulani. Huu ni ukweli kwamba unathibitishwa na taarifa ya taasisi ya kimataifa ya ukaguzi ya E&Y ya Disemba 2015, habari za uchunguzi za majarida makubwa ya kimataifa kama African Confidential na African Research Institute. Sielewi kiongozi anasisitiza deni lilipwe kama lilivyo, kama kweli ana mapenzi na Watanzania walipa kodi, na hata kama hana mapenzi na walipa kodi wa nchi hii ni vyema awe japo na huruma. Hoja ya nne ni kwamba serikali ya JPM ina kesi nyingi kwa kuvunja mikataba. Hapa ni vyema ikaweleka kwamba kwanza, kesi hizo ni matokeo ya mikataba mibovu ya zamani ambayo JPM amerithi kutokana na udhaifu mkubwa wa huko tulikotoka na sio mikataba ya ndani ya awamu ya tano. Mfano, uamuzi wa serikali kufuta mkataba wa kampuni ya kufua umeme ya Simion iliyorithi mitambo ya Dowans Richmond imepunguza mzigo na kinachoitwa tozo ya gharama ya uwekezaji ama capacity charges kwa mwezi kutoka dola milioni 16.35 mpaka dola 9.75 milioni. Lakini pia ya tano ni kwamba serikali JPM ni ya ufujaji. Labda nikubalike kwamba vita dhidi ya ufisadi ni endelevu duniani kote na inaendelea Tanzania. Hata hivyo, inahitaji upofu kusema serikali hii ina tatizo hilo kuliko tulikotoka. Unaweza ukabaki peke yako, kwani hali halisi na tafiti zote za kitaifa zinathibitisha mapinduzi makubwa kwenye eneo hili. Hoja ya sita ni kwamba serikali imeshinda usimamizi wa uchumi. Hapa nigusie mapinduzi makubwa ya sekta ya miundombinu, maji, elimu na afya. Tuende kwenye ripoti za tafiti tu. Mwaka 2017 kwa mara ya kwanza katika historia ilifanyika uhakiki kuhusu udhibiti na uthabiti wa kiuchumi kuweza kukopesheka, credit rating. Kazi hii ilifanywa na taasisi ya Moody's ambayo ni ya kwanza kwa ukubwa duniani katika kazi hizi. Lakini pia kali hoja ya saba ya Mheshimiwa Zitto Kabwe ni kutaka Watanzania wapotezee imani na serikali kwa hoja za kuokoteza ni kupoteza muda. Mwaka 2019 Tanzania ilitajwa kuwa nchi ya 96 kati ya nchi 186 duniani katika vigezo vya kupambana na rushwa, lakini mwaka 2015 kabla ya JPM Tanzania ilikuwa 199. Rejea ripoti ya Transparency International 2019. Ya nane ilikuwa mapinduzi makubwa sekta ya miundombinu na rasilimali watu yanaonekana bayana kwa kila Mtanzania. Lakini alisema kuwa naamini kasi ya sasa ingekuwepo miaka 30 nyuma na wazi leo tungekuwa washindani wa mataifa kama Vietnam. Hoja ya tisa ilikuwa hoja ya ujenzi wa rasilimali watu. Nahitaji miwani kuona mapinduzi makubwa haya. Sekta ya elimu, afya na maji zimepiga hatua kubwa. Tafiti zinaonyesha kwamba kila dola moja inayowekezwa kwenye maji inaokoa dola 4.2 ambazo zingewekezwa kwenye dawa ambazo ni matokeo ya tatizo la maji safi. Kuna mafanikio makubwa, lakini changamoto za sekta hii kwa kiasi kikubwa ni miradi ya kurithi tulikotoka. Lakini pia hoja ya mwisho na ya 10 alisema kuwa ni hitimisho kwa kurudia kauli ya aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Bi Theresa May na falsafa yake ya kuendesha serikali inayozingatia maslahi ya wote ikiwemo wasio na sauti. Government works for all. Serikali inafanya kazi kwa wote. Alisema kwamba ni kiu ya Uingereza kuona serikali ya namna hiyo, lakini sio jambo jepesi kulitimiza kwa muda mfupi. Linahusu kuyakabili maslahi ya wachache ambao kwa muda mrefu walifanya serikali iendeshwe kwa maslahi yao. Naye rais wa Marekani JF Kennedy alipata kusema kuwa kiongozi bora ni yule anayesimamia maslahi ya umma, hata kama kwa kufanya hivyo atachukua na jamaa zake na hata makada wa chama chake. Kifupi, haya mawili yanatazamia kama mapito ya JPM anayejenga msingi wa taifa ambalo tuendako kijana hata kosa fursa ya elimu bora kwa sababu ya umasikini wa wazazi wake, wala mama hata kosa huduma ya afya sababu ya umasikini wa familia yake au mume wake. Kufumua au kusuka upya taifa lililodumu kitambo katika uchumi wa Mission Town kuna changamoto nyingi, ingawa tupo kwenye mstari sahihi. Haya ndio aliyosema kuhusiana na majibu ya juu ya ripoti ya CAG aliyotoa Mheshimiwa Zitto Kabwe. Sina mengi ya kusema. Regina Baltazar ndio jina langu. Usiache kucomment, kulike, subscribe GADI TV kwa kupata taarifa nyingine kama hizi.